Unastahili Mungu wetu uliye mwaminifu. Wema wako ni wa ajabu, fadhili zako ni za milele. Wewe ni mwanzo na mwisho, hakika wastahili. Asante kwa wema na fadhili zako kwa ajili ya siku njema ya leo. Kwa vinywa vyetu na mioyo yetu tunasema wastahili, wastahili Bwana. Maisha yetu yako mikononi mwako na ni wewe peke yako ndiye unayetuongoza. Liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako, lisifiwe jina lako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Tupe neno lenye maarifa, neno lenye ufunuo, neno litakalotuongoza, neno ambalo litatupa neema na sisi kusonga mbele, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Natamani tusonge mbele. Jana kuna watu kadhaa walienda pale nje hawakukuta vitabu, vikao vimeisha kwa sababu nakala zilikuwa nyingi sana. Leo ukitoka hapo nje utazikuta. Haleluya. Kabla sijaenda kwenye neno la Mungu nikupe mambo machache haya. Nitataja ratiba yetu. Kama utakuwa na ndugu maeneo hayo ya karibu, basi utakuwa unamwambia kulingana na tarehe ambazo zitaonekana kwenye ubao wangu hapo. Kama utakuwa na ndugu maeneo hayo, basi utakuwa unamwambia. Tutaenda hapa mpaka tarehe 4 siku ya kesho, na wakati huo huo tarehe 4 siku ya kesho tutakuwa tunamaliza semina pale Kinyerezi, mtaa wa Kibaga. Kwa hiyo hapa tunakuwa asubuhi, kule tumekuwa tukiwa jioni. Tutakapomalizia hapa kesho na kule tutakuwa tunamalizia. Baada ya hapo tarehe 6, yani Jumapili, mpaka tarehe 11 tutakuwa Anglikana Ilazo pale Dodoma. Na baada ya hapo tarehe 13 Disemba mpaka tarehe 25 Disemba tutakuwa kanisa la Anglikana St James Arusha mjini kwa wiki mbili mfululizo, tarehe 13 mpaka tarehe 25. Baada ya hapo tarehe 27 Disemba mpaka tarehe 10 Januari kwa wiki mbili mfululizo tutakuwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kaloleli Betheli pale Mwanza mjini. Kwa hiyo kama una ndugu hapo kwa wiki mbili mfululizo utakuwa hapo. Wiki inayofuata yani tarehe 17 Januari mpaka tarehe 24 Januari tutakuwa kanisa la KKKT Neema Nyegezi Mwanza. KKKT Neema Nyegezi Mwanza. Kisha tarehe 31 Januari mpaka tarehe 7 Februari tutakuwa KKKT Karatu mjini Karatu. Haleluya. Kwa kama utakuwa na ndugu yako maeneo hayo, basi unaangalia tu tarehe husika hapo, unakuwa unampa taarifa, kama umeinoti itasaidia. Leo natamani tusogee mambo ya msingi kuyatambua katika kutenda kwa tofauti. Mambo ya msingi kuyatambua katika kutenda kwa tofauti. Kumbuka somo letu ni kujifunza kufanya kwa tofauti katikati ya watu walio wa tofauti kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Leo tunaenda kwenye pointi inayosema mambo ya msingi kuyatambua katika kutenda kwa tofauti. Ukishayajua haya yatakusaidia. Hapo katikati hapo nimeacha mambo kadhaa ambayo utayasoma kwenye notes. Eneo la kwanza ambalo nimeliacha ni lile la dunia inahitaji mambo mapya kila siku. Lakini nimeona nifike huku kwanza kwa sababu ndipo penye kiini cha somo letu. Jambo la kwanza litakalokusaidia ili kufanya kwa tofauti, jambo la kwanza, kibali ni kitu cha muhimu katika kuhakikisha unafanya kwa tofauti. Kibali ni kitu cha muhimu sana katika kuhakikisha unafanya kwa tofauti. Kwa hiyo moja ya maombi yako, mtu wa Mungu, unajijua una jambo zuri ndani yako, una kitu cha tofauti ndani yako, ili uweze kukifanya na kukionyesha, omba Mungu akupe kibali kwenye mazingira ambayo unataka ufanye hicho ulichonacho ndani yako, kwa sababu unaweza ukawa na kitu kizuri kabisa ndani, kitu chema kabisa ndani, lakini kama huna kibali cha kukionyesha, ni ngumu sana Huo tofauti ulionao kuonekana. Kwa hiyo kibali ni kitu cha muhimu katika kuhakikisha unafanya kwa tofauti. Una jambo zuri ndani yako, una uwezo mzuri ndani yako, una kitu kizuri ndani yako. Moja ya maombi ya kuomba kwamba nipate kibali basi cha kuonyesha hichi nilicho nacho ndani ambacho ninaamini ni cha tofauti na watu wanahitaji kukipata. Kwa sababu unaweza ukawa na kitu kizuri kweli ndani, una kitu cha kipekee ndani, lakini kama hujafunguliwa milango, kama hujaonesha kile ulichonacho cha tofauti, ni ngumu sana watu kutambua kitu ulichonacho. Kwa hiyo lazima upate kibali. Upate kibali kwa watu ambao yamkini wanahitaji ule utofauti ulioubeba. Kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi. Utanisaidia kusoma maandishi yale ya rangi nyekundu pale utakapoyaona kwenye maandiko. Maandiko yanasema, basi Mungu alimjalia Danieli, twende pamoja, kupata kibali. Twende pamoja. Alafu na nini tena? Machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Hebu rudia tena hilo neno, kupata nini? Kupata kibali. Kwa cha kwanza kabisa, ndani yetu tuna mbegu ya utofauti. Sisi ni wa uzao wa kifalme. Sisi ni wa uzao wa kiungwana kutoka katika nchi ya Israeli. Ndani yetu sio sawa na watu wengine, lakini hatuwezi kuonekana kama hatujapata kibali. Kwa hiyo lazima tupate kibali ili tuonyeshe ule utofauti tulionao. Unaweza ukawa vitu vizuri sana unavyo mpendwa, lakini kama watu wakuu, kama watu waliokutangulia, kama watu ambao wanatakiwa kutambulisha hawajakupa kibali, ni ngumu sana kuonyesha kile ulicho nacho. Kwa hiyo unatakiwa hakikisha jambo hilo, unaomba kibali. Na Danieli aliomba kibali na akapata kibali. Unaweza ukaangalia kitabu kile cha Wagalatia, sijaweka mstari huo hapo. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9. Sijaweka hapo kwenye ubao, lakini ngoja nikusomee tu mpendwa. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9. Maandiko yanatuambia, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, tena walipokwisha kujua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana. Yani Kefa ni Simioni, Simoni Petro. Sasa Paulo anajieleza kwa sababu katika Wagalatia sura ya kwanza na sura ya pili anatoa CV yake. Anatoa CV yake. Kwa anasema tena walipokwisha kujua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa ambaye ni Simioni na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuenende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Yaani nina kitu cha kipekee ndani yangu. Sehemu nyingine Paulo anasema kama vile Simoni alivyoitwa kwa injili ya watu waliotahiriwa, vivyo vivyo na mimi pia kwa injili ya watu wasiotahiriwa. Lakini kulikuwa na mashindano. Huyu Paulo kwa nini asemi habari za mila na desturi za Kiyahudi? Paulo anamwambia mimi jamani, kitu nilichopewa ni cha tofauti, sijatumwa kwa ajili ya nyumba ya watu wa Israeli. Maana Yesu alisema kondoo wengine anao ambao sio wa zizi hili, kwa mimi nimetuma kwao. Sasa watu ikawa ni ngumu kumuelewa. Maandiko yanatuambia Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo mihimili, wakampa mkono wa kuume wa shirika, wakamwambia sasa sisi tumekuelewa, na kama sisi tumekuelewa basi unaweza ukaonyesha ulicho nacho. Hizi nyaraka tunazosoma kwenye Biblia zote alizoandika Paulo, injili yake yote ni kwa sababu ya kibali alichopewa na wale waliomtangulia. Kwa unaweza kuwa umebeba kitu kizuri ndani, kizuri tu, lakini kwa sababu hujapata kibali cha kuonyesha, hujapata kibali cha kufunua kile ulichonacho, unaweza ukabaki nacho tu ndani. Na haya sio maombi watu wengi wanaomba. Sio watu wengi wanaomba. Hata ofisini unapoajiriwa, kila mtu anakuwa na uwezo wake. Unapoingia pale unakutana na wenyeji, alafu na wewe una kitu chako cha tofauti. Bila kupata kibali unaweza ukajikuta umeondoka, yale matamanio yote ulitamani kuyafanya kwenye ofisi hujayafanya. Kwa nini? Sio kwamba uwezi, ila huna kibali. Unaweza kujikuta ofisi zinaajiri mwaka kwa mwaka wataalamu wa IT kwenye ofisi, wataalamu wa IT, lakini fuatilia website zao ziko vile vile. Unafikiri hao wapya wanaokuja new generation hawana kitu kipya cha kuonyesha? Ila yamkini waliowatangulia hawajawapa kibali. Haleluya, haleluya.
Tazama na mimi kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17:25 mpaka 28, 31 mpaka 36 na 38 mpaka 40. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 25 mpaka wa 28. Na ni mistari mingi kidogo pia hiyo sijaiweka kwenye ubao hapo. 25 mpaka 28, 31 mpaka 36, 38 mpaka 40. Hiyo ni Samueli wa kwanza 17. Sasa tunaruka mistari kadhaa wakati tunasoma, kwa sababu tunasoma 25 mpaka 28, tunaruka tunaangukia 31 mpaka 36, alafu tunaacha 37, tunaenda 38 mpaka 40. Lakini tukisoma na mimi kwenye notes huku nimeisoma kama ni mistari inayofuatana. Yaani ni kama mistari ambayo iko pamoja, hatujaacha wowote. Ukisoma hii ni habari ya Daudi. Daudi ameenda kule vitani akawakuta kaka zake, na Goliati alikuwa anatukana tukana kule. Daudi akasema ngoja na mimi nionyeshe kidogo mazoezi niliyokuwa nafanya porini ya kupiga piga dubu na kupiga piga au simba. Ngoja nijaribu kuonyesha kwamba labda yamkini nimefuzu kidogo kidogo. Sasa huwezi kuonyesha kama hujapata kibali. Ukianzia mstari wa 25, watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Basi Daudi akaongea na wale waliosimama karibu akisema, atafanyiwaje atakayemuua Mfilisti huyo na kuondelea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa ni nani? Atatukane majeshi ya Mungu aliye hai. Nao hao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa. Angalia kipengele kinachofuata. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Huyo ni kaka yake. Labda hujanielewa, nikazie macho. Watu wote walioshindwa kufanya kwa tofauti watakuzuia wewe hata kama una uwezo wa kufanya kwa tofauti. Kaka yake yupo vitani siku 40, jamaa anatukana, hana chochote cha kufanya. Sasa angalia, ukienda mstari ule wa 31, na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu akamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asisimie mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Changamoto ya pili ambayo Wakristo wengi wanayo, wana CV ya shetani kuliko CV ya Mungu. Kama uamini, unaweza kukutana na mtu unamtia moyo, unamwambia wewe, ili jambo litafanikiwa, Yesu anaweza. Kimemwona anakuambia, hujui ninachopitia wewe. Kwa sababu huku hata tukifunga macho kwenye maombi, wakati mwingine kwenye maombi tukifunga macho huwaga hatumuonagi Yesu, tunamuona shetani. Kama uamini, waambie watu twende mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie tu mshukuru Mungu kwa matendo yake. Unaweza ukashangaa katikati watu toka kwa jina la Yesu. Anajiuliza katika kumshukuru Mungu mpaka kukemea pepo. Kwa sababu akili ya haraka haraka mbele unamuona shetani. Yaani unamuona shetani kabisa. Kwa hiyo Sauli ana CV kubwa sana ya Goliati kuliko CV ya Mungu wake. Kuliko CV ya Mungu wake. Akamwambia huwezi, huwezi kabisa. Huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake na wewe kijana tu. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo baba yake, na alipokuja simba na dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Waga na wafuambia watumishi wa Mungu na Wakristo maeneo mbalimbali, ziko vita za aina mbili na kuna maombi ya aina mbili juu ya matatizo. Kuna maombi ya kufukuza matatizo na kuna maombi ya kufukuzia matatizo. Maandiko yanatuambia hivi, alipokuja yule dubu, mimi hutoka. Na unasoma Biblia unajua katika sura ya 18 hii ya Samueli wa kwanza, maandiko yanatuambia ikawa Goliati alipojiinua kumfuata Daudi, Daudi naye hakumsubiri, alitoka akamfuata. Kwa sababu nikimsubiri hapa spidi anayokuja nayo atanibeba. Kwa tukutane pale njiani. Siku zozote adui akiwa anakuja na wewe ukienda anapunguza spidi. Basi angalia kilichotokea, nikampiga nikampokonya kinywani mwake, akinirukia nikamshika ndevu zake nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao. Nimeshafanya mazoezi ya kutosha.
Kuna yeye namweka kundi lile. Sasa angalia ukienda mstari ule wa 38. 38 mpaka 40. Ndipo Sauli akamvika mavazi yake ya vita, akamtia chapeo kichwani mwake, ya shaba kichwani, akamvika dirii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji alionao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi, naye akamkaribia yule Mfilisti. Hapo katikati Sauli alimwambia hivi, nenda na Mungu awe pamoja nawe. Yamkini kuna kitu nataka kutuonyesha leo. Ngoja tujaribu. Umesema mwenyewe, saini hapa, ulisema mwenyewe, umekubali. Mimi Daudi bin Yese nimekubali kwenda kuonyesha nilicho nacho kwa yule mbabe. Sawa, nenda mwanangu. Lakini kitu ambacho nataka nikuonyeshe pia cha kujifunza, hata kama utapewa kibali cha kuonyesha ulicho nacho, usifanye njia tofauti na Mungu aliyokupa, kwa kuwa watu wamekupa njia nyingine. Tunaelewana sawa sawa wapendwa? Usitumie njia ambayo Mungu hajakupa, tumia njia ambayo Mungu amekupa. Daudi alipewa kufanya kwa tofauti kwa kutumia kombeo na mawe na rungu. Sauli akataka kumbadilishia formula, akamwambia chukua na hii dirii, chukua na chapeo, chukua na. Daudi akasema, akajaribu hatua kadhaa, akasema hapana, hapana, wale simba niliokuambia na wale dubu niliokuambia sikuwahi kuwaua na hivi, nilikuwa natumia jiwe langu na kombeo. Kama nimeamini katika jina la Yesu, nitatumia hili hili ndio litakalonisaidia. Sina haja ya kuzunguka mlango wa nyuma ili kupata kibali, hapana. Nimezoea tu jina la Yesu litanisaidia hapa. Haleluya. Kwa hiyo nitaenda kulingana na Mungu anavyonielekeza, ili mradi tu ninachoomba nipate kibali, nipate kibali. Haya ni maombi ya msingi sana wapendwa. Ninajua ndani yetu Mungu amewekeza vitu vingi sana, lakini huwezi kuonyesha kama hujapata kibali. Kama hujapata kibali huwezi kuonyesha hata siku moja kabisa. Mnakumbuka mimi mara ya kwanza kuja hapa Azania Front 2016 nilikuwa kembamba. Saizi namshukuru Mungu nimenenepa. Mungu mwema amenisaidia sana. Wale wanaokumbuka hebu nyosha mkono. Wale wanaokumbuka, kuna wengine wanakumbuka na watakuwa ni mashahidi waaminifu kwamba kwa kweli Bwana sasa amenisaidia, nimewanda kidogo. Lakini nilikuwa nimekuja hapa kama mtoto wa kipaimara. Lakini kufika hapa ilikuwa ni kibali cha Mungu kabisa. Wengine inawezekana hata usijue nyuma ya pazia huko vitu vinavyokuwa orchestrated. Ni kwamba baba mchungaji alikutana na mchungaji mmoja akamwambia, "Ise, kuna kakijana fulani hivi kanafundisha vizuri sana, unaweza ukajaribu pale kwenye Morning Glory pale." Akasema kweli? Akamwambia eh. Akasema basi naomba namba. Akachukua akaandika akaiweka kwenye simu. Baada 2015 alipata taarifa, ikapita. 2016 akaja mama mwingine anasema, inasemekana anaabudu hapa Morning Glory lakini anatokea usharika fulani hapa Dar es Salaam. Akamwambia mchungaji, jana tulikuwa na kijana mmoja hivi tunaweza tukamtumia kwenye Morning Glory hapa. Akasema hata na wewe umesema, hebu nipe namba. Wakati anaandika ile namba anayo kwenye simu, mchungaji akasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika. Mimi hata sijui, na ni kweli naamini kitu cha tofauti nacho, lakini kama nisingepata kibali cha kuja ukionyesha hapa, ningekuwa naendelea kupiga kondoo na dubu kule na simba polini. Nisikize vizuri, jogoo la shamba liwikagi mjini kama halijapata kibali, likipata linawikaga. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu namna hii, sema kwa jina la Yesu, ninaomba nipate kibali, chochote kizuri, chochote chema nilicho nacho kikatoke, kikaonekane kwa jina la Yesu. Wale ambao wana nafasi ya kunipa kibali, wanipe kibali, wanipe kibali Kwa jina la Yesu. Hebu dakika moja sema naomba roho ya kibali, kibali, kibali. Hebu sema tunaomba kibali, kibali. Ofisini kibali, kwenye biashara kibali, mahali popote kibali, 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 kibali. Kibali, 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 kibali. Kibali ulicho nacho kikaonekane, ili kwamba kile kizuri kikatokeze, kikatokeze. Roho ya kibali juu yako, roho ya kibali juu yako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Naomba niseme pointi ya pili ili uweze kufanya kwa tofauti. Sasa angalia pointi ya pili. Pointi ya pili ni mwendelezo wa pointi ya kwanza. Pointi ya pili inasema hivi: kama vile kibali kinavyokufungulia mlango wa kufanya kwa tofauti, vivyo hivyo kufanya kwa tofauti kuliko halisi ni jambo la muhimu katika kukupa kibali zaidi. Utanielewa tu, nitakuelezea vizuri. Kama vile kibali kinavyokufungulia mlango wa kufanya kwa tofauti, vivyo hivyo kufanya kwa tofauti kuliko halisi ni jambo la muhimu katika kukupa kibali zaidi. Si umetuambia una kitu cha tofauti? Tumekupa kibali. Sasa basi tukikupa hicho kibali, onyesha sasa kweli kitu cha tofauti. Si kama unanielewa sawa sawa. Ukionyesha kweli kilicho cha tofauti, tutasema huyu sasa anastahili, mpeni nafasi zaidi. Sio tuambie jamani mimi na kitu cha kipekee, tukikupa nafasi sasa mawe. Yaani hata ule tofauti hatujauona. Kwa hiyo automatic hata kile kibali na chenyewe kitakufa. Lakini umeomba kibali, nifanye kwa tofauti, ukapewa kibali cha kufanya kwa tofauti, fanya basi kweli kwa tofauti, ili kwamba watu watamani kukupa kibali zaidi. Yaani umeenda mahali, kwa sisi ambao tunafundisha, umealikwa labda, wanasema mtumishi karibu, tunaona na kitu cha kipekee tunaweza tukakipata. Basi ukipewa madhabahu, moja ya maombi ya kuomba, Mungu ninaomba, ninaomba, ninaomba unisaidie. Inawezekana ndo nimealikwa leo hii tu, nifanye kwa tofauti, ili kwamba waone neema niliyopewa na waone sababu ya kunipa nafasi zaidi. Haleluya. Hiyo ni muhimu sana. Watu wengi wakishapewa kibali, wakifanya kidogo kwa tofauti, baadaye wanaingia kwenye roho ya mazoea, wanaweza kwenda kama wengine. Nisikilize, ofisini pale wewe una kitu chako cha tofauti, lazima hakikisha una maintain kile kitu cha tofauti, kwa sababu kile ndo kinakupa kibali zaidi, kile ndo kinakupa nafasi zaidi. Kwa hiyo ukishapewa kibali cha kufanya kwa tofauti, fanya kwa tofauti kweli kweli, ili sasa upate kibali zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ngoja turudi kwa kaka yetu Daudi. Ukienda Samueli wa kwanza ile sura ya 17 ile ile mstari wa 57 mpaka wa 58, tutaunganisha na sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nataka nikuonyeshe tu hii mistari iko kwenye ubao hapa. Samueli wa kwanza 17 57 mpaka 58 na Samueli wa kwanza 18 1 mpaka 4. Daudi ameenda kuomba, mimi niruhusu babangu Sauli, niruhusu, nitakuonyesha jambo leo ambalo hujawahi kuliona. Huwezi wewe mwanangu Daudi, huyu mtu wa vita. Hapana baba, niruhusu, mimi nina kitu cha kipekee. Sawa mwanangu, basi chukua mavazi haya ya vita. Nimejaribu baba, nimeshindwa, naomba nitumie yale ambayo ni ya kipekee, hamjawahi kuyaona. Yapi hayo? Wewe ngoja nikuonyeshe. Na yaka kakombeo kangu. We mtoto, uko serious? Niko serious, usijali. Na mawe nitaokota sio magumu. Maandiko yanatuambia aliokota mawe laini, very soft. Ndio nitakayoenda nayo, na nina lungu langu hapa, huwaga napigaga swala digidigi kule kule polini kwa ajili ya kuchoma wakati naendelea kuchunga kondoo, na hili ndio nitakaloenda nalo. Sasa upanga nitatumia wakake mwenyewe kumkatia kichwa, wewe relax. Akaenda, si amepewa kibali. Angalia kilichotokea. Mstari wa 57 wa sura ya 17 na 58. Hata Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Ha! Huyu mtoto ameenda na jiwe, amerudi na kichwa. Hey, hawa watu sio wa kawaida. Angalia mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana umwana wa nani? Kumbe hata wakati wanaongea mara ya kwanza hakumuuliza CV yake. Amazing tu, ikabidi samahani, naomba nikuulize, kwani wewe mtoto wa nani?
We mtoto wa nani? Hujanielewa. Soma Biblia, hata Yesu hakuwahi kuuliza mapepo yanaitwa nani mpaka alipokutana nayo pwani ya Wagerasi. Siku zote mapepo alikuwa Yesu akikutana nayo anaambiaje? Fumba kinywa toka, yanatoka. Siku moja alikutana na pepo pwani ya Wagerasi. Yesu hakuwa wa kwanza kuongea, pepo ndio alikuwa wa kwanza kusema, kwa nini umekuja kututoa kabla ya muda wetu? Alafu pepo likamwambia, tunakujua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Ndio Yesu kwa mara ya kwanza akasema, samahani, kwani jina lako ni nani? Akasema, oh, sorry, sijajitambulisha. Mimi naitwa Legion, jeshi. Humu ndani tuko wengi. Huwezi kuuliziwa wewe ni nani kama hujafanya kwa tofauti. Lazima ufanye kitu cha kipekee ndio watu watafute kujua CV yako, watafute kujua wewe unaitwa nani, watafute kujua ulizaliwa wapi. Labda hujanielewa. Duniani kwa mfano ukija Tanzania, kitu pekee watu wanachoogopa kutaja ni umri wao wa kuzaliwa. Utaujua umri wao wa kuzaliwa wakifanya kwa tofauti. Aidha wakifa utauona kwenye msalaba, au wakigombea uongozi tutauona kwenye CV. Kwa hiyo kuna vitu watu hawatajua mpaka umefanya kwa tofauti. Ndio akamuuliza, wewe kwani mwana wa nani? Hebu nyosha mkono wako mmoja juu. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba roho ya kutambulika, roho ya kutambulika inayotokana na kufanya kwa tofauti, kwa jina la Yesu, amen. Kwa hiyo hauwezi watu kukuuliza kama hujakuja na kichwa cha Goliati. Ukija nacho ndio wanauliza, kwani wewe ni mwana wa nani? Ni mwana wa nani? Hata hela unaweza ukapata nyingi ukifanya kitu cha tofauti. Niliwahi kusoma hadithi moja ya meli moja iliyoharibika. Alafu kila injinia alipokuwa akijaribu kuja kutengeneza inagoma. Akaja mzee mmoja akakaa, baada ya muda akagonga nyundo moja tu, pa, meli ikawaka. Wakamuuliza shilingi ngapi? Akamwambia ni dola 5,000. Wakasema wewe kugonga nyundo moja tu, hebu tupe mchanganuo. Akamwambia hivi, kutafuta tatizo, kugonga nyundo ni dola 1. Ila kujua tatizo wapi nikagonge nyundo ni dola 4,999. Haleluya. Ukifanya kwa tofauti lazima utambulike mpendwa. Hata wewe mwenyewe una mara ya kwanza kwenda kuomba kazi. Mara ya kwanza kwenda kuomba kazi. Nilipewa kazi. Nikaulizwa mshahara shilingi ngapi? Nikataja mshahara wenye namba witiri. Nikamwambia mimi naomba kama mnapenda kuniajiri, mnilipe tu angalau 788,000, kama sijakosea alisema 788,433. Sikutaja namba inayogawanyika kwa mbili. Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia kuna mchanganuo tu nimefanya. Kuna mchanganuo tu. Lazima huyo mwajiri akuone huyu jamaa kuna namna fulani kama anajielewa hivi, umetaja tu kwa tofauti. Unataka kutambulika, fanya kipekee. Utaulizwa jina lako nani? Hata kama watu walikuwa juu siku hiyo watakuuliza unaitwa nani? Naye akamjibu mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese. Sikiliza sasa, ukifanya kwa tofauti sio wewe tu utatambulika, mpaka nasaba yako huku nyuma pia itatambulika. Sio wewe tu, na wengine. Mtu wa Bethlehem. Sasa angalia, ukienda sura ya 18, si Daudi ameshafanya kwa tofauti? Kilichotokea sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, twende pamoja, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Usisahau Yonathani ni mtoto wa mfalme. Angalia, Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Kwenye mabano pale nimeweka kibali. Yani ghafla Yonathani akamkubali Daudi. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Kibali. Dogo ametoka polini anaenda ikulu na harudi, one way. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, sijui kwa nini nakupenda sana leo. Sema kwa jina la Yesu, kibali atakachonifungulia Mungu hakitarudishwa nyuma, hakitarudishwa nyuma, hakitarudishwa nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninakuombea chochote utakachopata kibali usirudishwe nyuma tena, kwa jina la Yesu, amen. Biblia inasema hakumwacha arudi tena, maana hii ni potential. Nikiacha iondoke inaweza isirudi hapa. Natamani ofisini kwako wakuone potential, wasikuache uondoke kwa jina la Yesu.
Angalia, na Yonathani na Daudi wakaidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa. Twende pamoja. Akampa Daudi. Amekuja na bukta yake fupi sana. Wale wa vijana wa zamani wanakumbuka, tungekuwa tunamuita komando kipenzi. Ana bukta yake ndogo ya kutokea polini, ya kuchungia kondoo. Akamwambia, rafiki yangu, hiyo haifai. Hebu chukua hili joo kwanza. Ngoja nianze kukupa hapa matunzo na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Kila kitu akampa. Wanaosoma Biblia wanajua hii ni lugha ya ufunuo. Ukimpa mtu vazi, Yonathani anafuata kutawala baada ya baba yake Daudi. Lakini katika ulimwengu wa roho Yonathani akasema, kuanzia leo mimi Yonathani bini Sauli ninasema hivi, joho langu uchukua, na joho la mtoto wa mfalme sio sawa na majoho ya watu wengine, na mavazi yangu chukua, mavazi ya mtoto wa mfalme sio sawa na mavazi ya mtu mwingine, na upinde wangu chukua, upinde wa mtoto wa mfalme unaitwa ni upinde wa prince. Akamwambia, na mshipi wangu na upanga wangu chukua, upanga wa mtoto wa mfalme wa prince haufanani na mtu mwingine. Maana anamwambia kutokea leo akiondoka mzee Sauli, unayefuata ni wewe wala sio mimi. Ukipewa kibali fanya kwa tofauti kweli kweli, ili watu waone sababu ya kupata. Ukienda hapo mbele mstari wa 5 tu, ukienda tu mstari wa 5 kama Biblia yako unayo, ukienda tu mstari wa 5 nasema hivi, basi Daudi akaenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akaona vema kumweka juu ya watu wa vita. Yaani kaka zake aliwakuta vitani wakaanza wanapiga saluti kila Daudi akipita. Unafikiri kwa nini? Kombeo na jiwe. Ukifanya kwa tofauti, kibali chako hakiwi cha kawaida. Bwana asifiwe. Ukipata muda utaenda nyumbani utasoma hii Mathayo 7:28, 29, utasoma na Mathayo 8 ile mstari wa kwanza. Maandiko yanatuonyesha kabisa Yesu alipopewa nafasi ya kufundisha, ukienda sura ya 7 inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana walikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala sio kama waandishi wao. Ukienda sura ya 8 inasema, naye aliposhuka mlimani, makutano wengi wakamfuata. Baada ya kusikiza tu ile speech wakasema, huyu sio wa kawaida, huyu tutaambatana naye. Haleluya. Nyanyua mikono yako miwili juu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu, tunalibariki jina lako. Tunaliinua sana jina lako. Nami ninajua yamkini ipo roho ya uadui sana kwa watoto wako hawa kuonyesha vitu vizuri walivyo navyo. Na shetani anapambana sana wasionyeshe utofauti walionao. Ninawaombea katika jina la Yesu. Ndani yao umeweka hazina, Paulo anasema. Ninaomba chochote chema walicho nacho ndani, chochote kizuri walicho nacho ndani, roho ya kibali iambatane nao mahali popote wanapoenda, wanapoenda kuomba tenda, wanapoenda kufanya kazi, wanapoenda kufanya huduma, wanapoenda kwenye familia, mahali popote roho ya kibali iwe pamoja nao. Na wale wanaoangalia kwa njia ya YouTube pia ninawaombea roho ya kibali juu yao, ili kwamba wafanikiwe katika kila jambo wanalolifanya. Neema iwe juu yao katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili yao, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Basi ukitoka pale nje utapata notes. Mungu awabariki.